Mojawapo ni kwa sababu wanaombaga mbinguni. Ndio maana mtu anaweza akaambiwa na akasikia ushuhuda wa mchawi aliyekuwa anasema namna tunavyozuia maombi.
Eh.
Yaani namna tunavyozuia maombi ya walokole. Kwa hiyo wanapoanza kuomba, sijui yanaanza kama moshi. Yanakwenda yanakwenda, kama hayana nguvu tunayazima. Kuna watu wengine wakiomba yanakuja kama moto, tunapisha.
Eh.
Yanafika. Wewe acha ujinga wewe. Unafikiri Mungu anakaa huko juu? Mungu anakaa rohoni, na rohoni hakuko mbali na wewe. Unapookoka, naomba nikusaidie. Unapookoka kwa mujibu wa Efeso 2:6, unakuwa umefufuliwa pamoja na Kristo, umeketishwa pamoja na Kristo juu sana katika ulimwengu wa roho. Sawa? Hapo ulimwengu wa roho ulipoketishwa na Kristo, unajua ni wapi? Efeso 1:19 hadi 23. Na ukuu wa uweza wa nguvu zake aliyotenda ndani ya Kristo Yesu alipomfufua kutoka katika wafu, akamketisha katika ulimwengu wa roho juu sana katika ulimwengu wa roho, juu ya kila falme, juu ya kila mamlaka, juu ya kila usultani, juu ya kila jina, juu ya kila. Sasa tuende taratibu. Kwa mfano umeshakuwa na akili njema ya neno la Mungu. Umejua ulipookoka uliketishwa katika ulimwengu wa roho juu ya kila. Niambie namna ambavyo maombi yako yatazuiwa na wachawi wakati unakaa juu ya kila.
Mm. Hapo sasa.
Yaani wewe umekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yaani maana yake tungeweza kufanya ku shut down mwilini, alafu uwake rohoni, ungejikuta ghafla Mungu huyu hapa, Yesu huyu hapa, niko hapa. Alafu kagundua namna ambavyo ulikuwa unapiga kelele kuomba wakati unaomba.
Da, unakuwa unampigia kelele kwa kweli.
Baba ni mvumilivu, anajua kuna watoto wa namna nyingi. Ana watoto wajinga, ana wenye akili, kuna wenye maarifa, kuna wapumbavu, lakini watoto wake, watu wangu wanaangamizwa ni wake. Wanaangamizwa ni wake. Ni wake.
Jamani.
Mimi nikuulize, maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe.
Kipya.
Alafu hiyo ni Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa wapi? Aha, hiyo ni moja. Nyingine, Matendo 17:28. Kwa kuwa ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tuna uzima wetu. Sema ndani yake. Aha. Nyingine Kolosai 3:1-3. Sawa, yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko. Sawa? Wala msiyatafakari yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na uhai wa Kristo ndani yake Mungu. Tunaishi wapi? Ndani yake. Swali la msingi, unaomba ndani ya Mungu, mchawi gani atazuia maombi? Sasa ni kwamba sisi tumekuwa watu wa mwilini mno, carnal people. Yaani kiasi kwamba unafikiri kwamba naombea chumbani kwangu kuelekea mbinguni.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yani Baba ninakuinulia mikono.
Kabisa.
Maana yake nitazame kutokea wapi? Juu.
Yeah.
Baba isikie sauti yangu. Sawa. Mungu anajua kuchukuliana na sisi katika madhaifu yetu.
No.
Kwa hiyo sasa nitaka uone namna ambavyo maisha ni mepesi. Sisi ni viumbe wa rohoni, sisi ni roho. Tuna nafsi na tunakaa kwenye makasha yanaitwa miili. Mwambie jirani yako, wewe ni roho. Una nafsi. Alafu unakaa kwenye kasha linaitwa mwili. Wewe sio mwili. Wewe ni roho. Na roho zote zinakaa rohoni. Aidha upande wa Mungu au upande wa shetani. Kwa hiyo sikiliza, kila ukitaka kuomba usisahau neno hili, uko rohoni tayari. Kwa sababu wewe ni roho. Alafu kubwa zaidi, ulipookoka ulihamishwa kutoka katika ufalme wa giza ukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mm. Mm.
You are praying in your father's territory.
Mm.
Unaombea kwenye nyumba ya baba yako. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki. Sasa mtu wa miliki ya Mungu anaombea wapi? Anakomilikiwa. Yaani maana yake hapa ni kusingekuwa na ombi ambalo naomba alafu nasema nimekuwa nikiliombea Nasubiri Bwana atende. Maana yake kunakuwa na doubt kwamba hivi yalifika kweli?
Yeah.
Alipokea?
Yeah.
Lakini kama unajua unaombea kwenye ufalme wenu, unaombea ulikoketi pamoja na Kristo, karibu na Baba, utakuwa na mashaka na ulichoomba.
Hapana.
Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vyema, je, si zaidi?
Mm.
Kwa hiyo unataka kufanya baba yetu ni anazidiwa kabisa na wazazi hao wa mwilini, wako responsible kuliko mzee wa siku eti.
Yeah. Hapana.
Anyway, nafikiri Mungu alikuwa anataka kumsaidia mtu mmoja kwenye eneo la kuomba pia.
Amina.
Ingawa tunaongelea hela, lakini naomba niliona tu nisisitize ili kila ukipiga magoti Mungu hatakujibu kwa sababu umepiga magoti. Mungu atakujibu kwa sababu uko rohoni.
Yeah.
Ndio maana unaweza ukaomba unatembea na utajibiwa.
Yeah.
Kila mmoja na staili yake. Unaweza ukaomba umelala na utajibiwa. Sio kwa sababu umelala Mungu anasema, wow, angalia alivyolala. Wow. Wow. Yaani unaweza ukawa unatembea hivi na umelala rohoni. Uko kwenye degree ya mwisho ya kujiachia kwa Bwana.
Ah. Kweli.